Bwana asifiwe.
Praise God.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for the glory of God.
Na leo nakwambia mtoto wa Mungu,
Today I tell you, child of God,
wakati nafika muda wa kumtukuza Mungu,
when it's time to worship Him,
mpe Mungu haki yake.
give Him what He deserves.
Saa yoyote ile unasikia tunasema jina la Bwana libarikiwe,
Anytime we say praise Him,
acha umpatie utukufu. Amen.
give Him His glory. Amen.
Tunasema asante kwa sababu Mungu ni mwema,
We thank Him because He's wonderful.
ameturuhusu tena siku ya leo tukutanane.
He has allowed us to come here again.
Tunajua wengi wetu kama vile kawaida hawajafika,
You know, some of us are not here.
hatutaendelea kusubiria sababu muda unaendelea.
We won't wait because the time is going forward.
Tunaendelea kuwaombea, Mungu awasaidie njiani,
We're going to continue praying for them so God can help them the way.
na wote ambao wako kwenye kazi pia
And those who are at work,
endelea kuwaombea Mungu.
continue praying for him, for them.
Mungu aendelee kuwasaidia na kuwaonekania.
May God continue to bless them and help them.
Karibu kwa wote waliofika tayari.
Welcome for those who are not here already.
Acha Mungu aendelee kuwabariki,
May God continue to bless you.
aendelee kuwajalia neema
May He continue to give His grace.
na aendelee kuwaonekania katika mambo yenu yote.
May He continue to show Himself in everything.
Hakuna kitu kizuri katika maisha ya mwanadamu
There's nothing good like a human.
kama vile ikifika muda ukisikia neno la Mungu
Like when it's time to hear His word,
na wewe unajitahidi kwa kusikia neno la Mungu.
and you come and hear it.
Ni neema kwetu.
It's a grace.
Ndio maana hatutachoka kumshukuru Mungu,
That's why we won't be tired for worshiping Him.
sababu ni yeye tu ndiye muda ambayo tunabaki nao.
Because He's the only one the time that we have.
Vingine vyote ambavyo tuko navyo
Everything that we have
ni kawaida ya mwanadamu
is a normal for human.
na sio mambo ambayo inaweza kutukamata,
And it shouldn't take us time.
sababu ni vitu ya muda.
Because it's temporary.
Tukubali tusikubali,
Believe or don't believe.
kwa muda ambao Bwana ataturuhusu tutoweke, tutatoweka.
The day that God will allow to go, will go.
Lakini kuna kitu mmoja ambayo itatusaidia peke yake,
But the only one thing which will help us
ni kitu ya kujua katika maisha yetu.
is something you have to know in our lives.
Kisha maisha hii ambayo tuko nayo hapa,
After the life that we have here,
kuna kuwa maisha ingine ambayo tutaiendea,
there's another life that we're going to go.
na hiyo ndiyo itakuwa ya kuishi milele na milele.
And that the life we're going to have the eternal life.
Bwana alitujalia akatupatia nayo,
God has given us,
lakini shetani alikuwa mwivu kwa ajili ya maisha yetu,
but devil was jealous for our lives,
tukafika kuipoteza.
and we lost it.
Bwana akasema tukitaka kurithi katika ufalme huo tena,
And God said, if you want to get it again,
sio wadhaifu ndio wataingia,
not for wicked people.
ni kupigana kwa nguvu,
We have to fight really hard.
sababu kuingia tena huko,
Because to enter again,
shetani muovu ambaye aliyetusimamisha na kutufungia njia hiyo
devil who is there to put the barriers,
akaturuhusu na tukafika kuanguka,
and we fell.
tukaacha mapenzi ya Mungu.
We left his will.
Hawezi kukubali sisi tufanye nini tuende turithi katika hiyo maisha ya kesho.
He cannot allow to go and get the eternal life.
Ndio maana wanakuambia
That's why they tell you,
kwa njia ambayo watu watakaoingia katika ufalme wa mbinguni
the way that people are going to go to heaven,
ni njia nyembamba sana,
it's a very small way.
na kwa kuingia katika njia nyembamba
And to enter that small way,
itabidi kupigana na kufanya kwa bidii.
we have to fight really hard.
Maisha ambayo tuko nayo siku ya leo,
The life that we have now,
unajua wengi wetu tunatafuta maisha kwa njia ambayo iliyo rahisi,
a lot of us looking for easy life.
na ndio maana unaona njia ambayo ziko rahisi kwa kuipitia,
And you see those ways which are very quick to get,
ndio unaona wengi wanafanya nini, wanaikimbilia.
and that's the one people are running to.
Lakini itatusaidia nini
But what is going to help you with
tupate vitu ambavyo tuko navyo hapa,
thing that we have here,
kisha maisha ingine ya mbele inakuja
in the life that was coming,
tuikose?
we're not getting it.
Ni huzuni sana.
It's very sad.
Ndio maana inabidi tunakuwa tunajitahidi,
That's why we have to help ourselves
tunajikaza kufanya nini? Kuisikia neno la Mungu.
to hear the word of God.
Sababu ni hii neno peke yake tu ndiyo Bwana alituachia.
It's on this word that God have given us.
Alitembea hivi,
He told us,
atakayekula mwili wangu
whoever eats my body and my blood,
na damu yangu ndiye atakayeona ufalme wa mbinguni.
those are the ones who are going to see heaven.
Je, uko tayari kukula mwili wa Bwana?
Are you ready to eat his body?
Bwana tusaidie.
May the Lord help us.
Alipokulisha watu samaki na mikate,
When he fed people bread and fish,
turu hiyo ya kufuatia
the second time,
walifikiria watakula samaki na mkate tena,
they thought that they're going to eat fish and bread again.
lakini haikukuwa hiyo tena.
But it wasn't there again.
Hiyo ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya maisha yetu
What God has prepared for our lives
ni hiyo neno la Mungu, na ni ile neno ndiye itatufanya kukua nini?
is the word of God.
Kushimama.
That the word we can help us to stand up.
Hii neno ambayo tunaipigia hatua kila leo kuisikilia,
This word that we come forth to hear,
hii neno ndiyo itatusaidia katika maisha ambayo inakuja mbele,
that's what is going to help us in the future life.
sababu hii ambayo tuko nayo itaenda pita.
Because what you have is going to pass.
Angalia wangapi tulikuwa nao,
Look how many people we have.
hatuna wao tena.
We don't have them anymore.
Tuliwapenda, walitufanyia vitu vya thamani, uliwafanyia vitu vya thamani, lakini sababu maisha ambayo tuko nayo hapa ni ya muda,
We love them. They did good thing to us. We did great thing for them. Because the life that we have here is temporary, they left us.
walituacha. Lakini sote tuko na njia moja peke yake.
But we have the same way.
Wametutangulia tu,
They just went forward.
lakini sisi ni neema, sababu tunaendelea kuiona mkono wa Mungu na kuangalia muda tutaenda namna gani.
But it's a grace. We're still seeing his hand and see. The time will go, how are we going to go? Amen.
Hiyo kitu ndio inakuwa naifikiria katika maisha.
I think about that in life.
Angalia jinsi tulikuwa tunaishi,
Look how we were living.
angalia jinsi ulikuwa unaishi, angalia kenye ulikuwa ukifanya.
Look how we were living. Look what we were doing.
Ulikifanya kwa furaha, unaona unakifanya.
We were doing it and we were happy.
Tunatembea kwenye gari za kifahari, tunapata pesa ambazo tunataka, tunazifanya furaha yetu ya mwili kufurahi.
We were driving vehicles. We get money that we want. We just please our bodies.
Lakini ile yote ni nini? Ni kwa muda.
But it's just temporary.
Wakati muda wako utafika,
When your time is happen, mine comes.
wangu unafika, ile gari ya kifahari ambayo unatembea nayo
That nice car that you're driving,
itakuwa huko pembeni
it's going to go far from you.
na kunitafutia kusema hii ndiyo gari ambayo inakustahili wewe kwenda kukumaliza.
And that's the car which is going to finish you.
Kila kitu yote ambayo tunakifanya kitabaki.
Everything that we're doing is going to stay.
Ina maana gani tukose ufalme wa mbinguni kwa ajili ya vitu ambavyo tuko navyo?
What should do, like to lose what we have, to live.
Acha Mungu atubariki na vitu tuko navyo, na Mungu aonekane kwa ajili ya vitu viko navyo, na tuvitumikie na vitumikie Mungu vyote tuko navyo, sababu vitakuwa vya thamani kwetu wakati tutakuwa katika maisha hii tuko nayo.
May God bless us what we have and show Himself what we have. And let's use it and use it to Him. It will help us when we need it.
Na ile ambayo tuliipanda tutaenda kufanya nini? Tutaenda kuivuna.
And what we have planned, we're going to recollect it. Amen.
Ni muda wa kusikia neno la Mungu.
It's time to hear His word.
Inabidi kumwambia Mungu akusaidie.
You have to tell Him to help us.
Wakati ya kusikia neno la Mungu ni muda ambayo iko tofauti katika maisha ya mwanadamu.
When it's time to hear His word, it's very different from the human.
Nilifika nikakuambia wakati tunaingia mahali hapa ni mahali patakatifu, na ikiwa pepo ilikuwa nyuma yako, wakati inafika pale kumulango pale, itabaki pale pale, haiende fasi,
I told you, when you come here, it's sanctified. If there's a spirit behind you, when you come on the door, left there. You won't go anywhere.
iko pale pale kumulango,
It's there on the door.
inaangalia ni upako gani ambayo utatoka nayo hapa,
It's looking what you're going to get from here.
ni nguvu gani ambayo utatoka nayo hapa,
Which power you can get from here.
ili wakati utatoka nje na kwenda uonekane kuwa mshindi.
So when you live and go, so you can be a conqueror.
Ndio maana ni muda wa kumwambia Yesu
That's why it's time to tell Jesus
akusaidie, ashushe Roho Mtakatifu katika maisha yako, sababu Mungu peke yake ndiye msaada ambao tuko nao.
to help you, to bring the Holy Spirit in your life. Because God is the only helper that you have.
Hatuna msaada ingine.
We don't have another help.
Ingine yote tunakuwa nayo ni tunaifanya kwa tamaa yetu wenyewe,
Everything that we have, just doing this one.
lakini sisi sio kwenda kwa tamaa ya mwili ambayo mwili unatuambia tufanye,
But we shouldn't do what the body is telling us to do.
lakini sisi ni kuambia mwili ifanye vile ambavyo tunavitaka.
It's hard to tell the body to do what we want.
Na wakati tunafika katika muda kama hiyo, ndiyo tunaendelea kufanya mapenzi ya Mungu.
And when you get that time, that when he starts doing His will.
Asante kwa sababu uko Mungu kwa ajili ya maisha yetu.
Thank you because of God in our lives.
Mungu anaendelea kutufanya nini? Kutukinga na kutusaidia.
God is continuing to protect us and to guide us.
Tunaenda kufika mwisho wa mwezi wa mwaka ambayo tunaenda kumaliza mwaka huu.
We are going to reach the month to finish the end of the year.
Nikakuambia, nikakufundisha kusema miezi tatu hii ni miezi ambayo inakuwa na matatizo katika maisha ya kiroho,
And I told this end I have very spiritual things in our lives.
sababu ni miezi ambayo shetani anapigana sana ili usifikie ahadi zile ambazo ulikuwa unaziomba Mungu.
It's a month that devil fights so he cannot get what God wants him to get.
Kuzimu nayo inasema tunataka sadaka za watu.
And hell wants sacrifice.
Magonjwa nayo inafanya nini? Inasema tunabidi tukule watu.
And sickness said, I want to eat people too.
Na hali mbalimbali zinazishinua na kushimama kwa ajili ya maisha ya watu,
And different things comes and look to people's lives.
sababu ni miezi ambayo iko tofauti.
Because this month which is different.
Shetani anataka kufanya kazi yake na kuangalia jinsi anaweza akafanya ili anyangue ushindi kwa ajili ya maisha yetu.
The devil wants to do his work. And see how he can take a big thing from our lives.
Ni muda wetu wa kumwomba Mungu.
It's our time to pray.
Neema iko juu yetu sababu tuko hai.
We have a grace because we are alive.
Neema iko juu yako sababu unasikia pale unaikala, unasikia neno la Mungu.
We have a grace because where you're sitting, you can hear His word.
Kwani kwa saa hii nakwambia kuna watu wanataka waisikie neno ambayo tunaisikia,
For sure, there's people who want to hear the word that we're hearing, but they cannot hear it.
lakini hawaisikie. Kuna mwingine anakaa kwenye kitanda iko nasema, Mungu nisaidie,
There's some people sitting on the bed.
unipe hata nguvu na mimi nifike nitembee niingie kwenye washroom na nirudi kukitanda.
Give me the strength to walk and go to the bathroom and go back to the bed.
Lakini hana muda hiyo.
But they cannot do it.
Kuna Kuna wengine wanataka waone makuu ya Mungu ambayo iko naifanya, ambayo anaendelea kukufanyia,
There's some who want to get what we're getting.
lakini wanalia, wanasema, Mungu, sisi tulifanya nini?
They're crying and say, God, what did we do?
Ni neema gani ambayo tuko nayo?
Which grace that we have?
Ni mkono wa Mungu uko juu yetu.
It's His hand upon our lives.
Na kila leo nakuwa nawaambia ndugu zangu, wakati mkono wa Mungu uko juu ya maisha yetu, juu ya maisha yako,
Each day I tell you, when the hand of God is upon our life, upon your life,
ndio muda wa kuitumia.
that's the time to use it.
Sababu kila kitu ambacho utakifanya wakati neema iko juu yako, lazima utafanikiwa.
Because everything you do when you have that grace, you should get it.
Na ukipita hiyo inapita, jua kurudia tena kufanya kazi itakuwa nguvu katika maisha yako.
If that one pass, you have to know to come back and do the work is going to be hard. Amen.
Neema ya Mungu yatosha.
The grace of the God is enough.
Endelea kumwambia Mungu akusaidie.
Keep on telling Him to help you.
Endelea kuambia Mungu akutie nguvu.
Tell Him to give the strength.
Endelea kuomba Roho Mtakatifu aendelee kushuka
Continue to ask the Holy Spirit to come.
na kukaa ndani ya roho yako, sababu mwili wako ni nyumba ya Yesu Kristo,
To enter in your heart. Because your body is the church of Jesus Christ.
na ni hapo ndipo makuu ya Mungu itaendelea kuzifanikisha kwa ajili ya maisha yako.
And when God will start working in your life,
Tunasema asante kwa sababu Mungu anaendelea kutulinda,
we thank Him because He's continuing protecting us.
na tunafika katika mwisho wa mwezi wa mwaka ambayo tunaenda kuimalizia.
And we're about the end of the year, we're going to finish.
Nitakuomba tuwe na makini,
We have to be very careful.
tumsogelee Mungu, tuombe Mungu ili atusaidie tupite katika kipindi hiki cha mwezi huu,
They come close to Him. Let's pray Him so He can help us to finish that,
ili twende tuione mwaka mpya.
so we can see the new year.
Ikiwa Bwana hakukutendea ambayo ulikuwa unahitaji mwaka huu,
If God did not give you what you wanted this year,
mwambie Mungu, nisaidie nivuke mwaka huu, ili mwaka nienda kuianzia
tell Him to finish this year. So the year that's coming,
ulioandaa kwa ajili ya maisha yangu ifanyike.
what you have prepared for my life, this happen.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu,
My family, let's pray Him.
sababu ni Mungu peke yake atatushindia.
Because He's the only one who is going to help us.
Kuna ahadi ambazo Mungu alitupatia kwa ajili ya maisha yetu,
There's some promises that God have given us.
na hizo ahadi ndizo muovu shetani anakuwa hapendi tuzifikie,
And those promises that the devil doesn't want us to get.
na tunashindwa kuifikia kwa ajili ya nini?
And why we don't get it?
Tunashindwa kuifikia kwa sababu ya nini? Hatujue ni njia gani ambayo tutaweza kuifuatia.
We don't know the way to take.
Lakini nilipenda leo nikupatie akili.
But today I want to give you something.
Bila maombi hakuna kitu tunaweza kufikia.
Without prayer, there's nothing you're going to get.
Na kitu yote ambayo unakipata bila nje ya maombi, jua kama uyapata kwa mapenzi ya Mungu,
And something that you get outside of prayer, you haven't get it by His will.
itakuwa ya muda tu,
It will be temporary.
itakufurahisha kwa muda tu, lakini mara nyingine unasikia inapotea.
It pleases for a short time, but just go.
Lakini kile kenye unapata kinatoka katika mkono wa Mungu, hata ikuwe kidogo, hata ikuwe namna gani, itashimama na itafanya kitu ya maajabu ambayo wengine hawatafanya nini?
But what you get, which comes from God's hand, even if it's small, it doesn't matter how it's going to stand up and will do something big
Hawataelewa.
that people won't believe.
Ahadi ya Mungu yetu ni kweli kwetu.
God's promises is true.
Na ahadi hiyo sisi kuipata ni kufanya nini?
And that promise to get it, it's pray Him.
Ni kumwomba Mungu. Unajua, wakati tunawaambia watu tuombe Mungu, watu wanakuwa wanafikiria kusema hiyo tunakuja tu kukaa,
When you tell people to pray, people think we just come here to sit.
unatosha maneno tu, au unafikiria kusema kumwomba Mungu, kuwa karibu ya Mungu ni kutumia maneno mazito, au unatafuta maneno ambayo itakuwa inamtikisa mbingu.
You're just giving words. Or you think to pray to Him, come close to Him, it's To use big words. Or you looking something to shake him.
Ndio maana unachukutana wengine wanakaa kanisani, wakati wanakupambia wewe uombe, unakosa maneno ya kumwomba Mungu.
We see a lot of people sitting in the church. When they tell to pray, you don't have word to tell him.
Lakini siku ya leo napenda nini nikuambie neno moja, njia rahisi ambayo itakukutanisha wewe na Mungu.
But today, I want to tell you one thing. The easiest way to connect you,
Najua mara nyingi unakuwa unatafuta kupiga hatua, unajikutana wakati unapiga hatua ulikuwa unasikia unaendelea, lakini unafika muda unasikia unajirudia nyuma.
I know there's a lot of time you want this. And when you decide, you feel like you're going, but this time you feel like giving up. Amen. Amen.
Sio kusema hauwezi,
It doesn't mean that you cannot do it.
unaweza, lakini njia ambayo unaienda uiangalie naenda namna gani, nikuwe karibu na Mungu namna gani, niombe Mungu namna gani.
You can do it. But the way they're taking, look how you're taking it. How can I be close to him? How can I pray?
Kuna vitu tano na kupatia rahisi.
There is 5 things I want to give you.
Ikiwa unakuwa unajaribu kusonga mbele na unajikutana unarudi nyuma, tumia vitu tano hivi nakwambia, utaona mkono wa Mungu.
If you try to go forward and feel like you're going back, use those 5 things and you'll see his hand. Amen.
Ni mambo ambayo sisi tuliipitia wakati tuliamua kumfuata Yesu.
The thing that we went through, when we decided to follow him,
Mafikiri ilikuwa mingi mahali tulitoka.
we had a lot of thinking about the past.
Tulikuwa tunaona raha mingi katika mambo tulikuwa tukiifanya.
We are getting happiness what we were doing.
Tulikuwa tukijua ambayo tunaifanya inampendeza Mungu.
We think that what we were doing was pleasing him.
Lakini wakati tulipiga hatua, tukaamua kumfuata Yesu, tukaona tulikuwa tunapoteza muda.
But when we decided to follow him, and we see that we're just wasting our time. Amen.
Sababu yote ilikuwa inafanyika, tulikuwa naifanya kwa tamaa ya mwili yetu.
But everything we are doing, we're doing for our own bodies.
Na wakati tunapiga hatua kwenda mbele, tulikuwa tunaangalia nyuma.
And when we decided to follow, we were looking forward, back.
Unakumbuka nilikuwa nafanya hivi, manake sitafanya tena.
And remember, I was doing this. So I wasn't doing those stuff anymore.
Nilikuwa natembea hivi, manake siwezi fanya hivi.
I was walking like this. But I cannot do it anymore.
Ikafika wakati unajikuta, kwa nini niliamua?
And you ask yourself, what did I decide?
Afadhali ungelirudi nyuma.
I wanted to go back.
Lakini wakati unajua kama umechaguliwa na Mungu, wakati unajua unapiga hatua kama hiyo, muda huo ndio kujua ya kwamba umechaguliwa na Mungu.
But if you know you're chosen by God, when you know you take that step, that the time you have to know that you're chosen.
Ni muda wako ya kukupima kiwango ambacho uko nacho.
You have to decide.
Wakati unapiga hatua mbele, unajisikia kurudia nyuma, jua mkono wa Bwana uko juu yako.
When you decide to go forward, feeling like going back, you have to know the hand of God is upon you. Amen.
Na unaposimama, wakati utapita ile kiwango ambayo ulikuwa unasikia urudie nyuma,
And when you stand up and you pass what you want to feel to go back,
utakuya kuona unasahau ile yote.
and you start forgetting.
Na pale wakati Roho wa Mungu anakuingia, unaanza ona sasa kile kenye ulikuwa unaifanya.
And when the Holy Spirit enters, you start seeing what you were doing before,
Bwana anakujalia neema, unaanza ona mwingine anakifanya.
and you see somebody start doing it.
Sababu Roho anashuka ndani mwako, unasema kwa nini mtu anakuwa anafanya hii?
When the heart comes at you, that's why this person is doing this.
Maana yake na mimi nilikuwa nafanya hivi.
So I was doing that too.
Wakati unaona hiyo, utaona makuu ya Mungu.
When you start seeing those signs, you see his hand.
Na hapo juu utasema asante Mungu.
You say, God, I thank you.
Leo napenda nikusaidie na vitu vitano ambavyo vitakusaidia.
Today I want to help you 5 things.
Kukua karibu na Mungu sio maombi makubwa.
To come close to God is not a big prayer.
Sio kusema unafika unaomba, unafunga, unapiga, unapiga makuu. Hapana.
It doesn't mean that you have to pray and fast and pray and fast.
Wakristo wengi wanashindwa kutendea mbele.
A lot of Christians, they are failing.
Wakati unamkaribia Yesu na unatumia vitu hivi ambavyo naenda kufundisha siku ya leo, Roho Mtakatifu ndiye atakayeshuka ndani yako.
When you come close to Jesus, and you use these 5 things I want to tell you, the Holy Spirit will come inside you.
Na wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani mwako, wakati inafika wakati wa kumwomba Mungu, ni hapo ndipo utaanza kusikia maneno mazito yanatoka ndani mwako.
And when He enters in you, when it's time to pray, it's when you start hearing big words coming from your mouth.
Ni hapo ndipo utasema unamwombea mtu, unasikia mtu anapona.
It's when you pray for sick people that people Get healed.
Ni hapo ndio utakamata, unapanga mpango wako, unasema Bwana, mimi nataka nifanye hiki.
It's when you take a plan and say, God, I want to do this.
Na unatia plan, unakitia kile, unaona kile kitu unafanya kinafanyika.
And you make a plan and you see it's happening.
Sababu kwanza ulikaribia Yesu, ukakuwa karibu na yeye, sababu yeye anajua udhaifu wako, sababu yeye anajua jinsi shetani anapambana na wewe.
Because you come close to Him. You came close to Him. Because He knows your weakness. Because He knows how the devil play.
Atakusaidia Roho Mtakatifu akishashuka,
You give the Holy Spirit when He comes.
utasikia furaha ya Yesu.
And you feel happiness.
Na wakati unaanza fanya mapenzi ya Yesu, wengine watakuona kama mjinga,
And you start doing His will. Some people see you as crazy.
wengine watakuona kama haujui chenye unachokifanya,
And some people think that you don't know what you're doing.
lakini sababu Roho wa Mungu iko ndani yako, utasema asante Bwana.
But because the Holy Spirit is inside you, you say, thank you, Lord.
Ahadi za Mungu kwetu ni za thamani katika maisha yetu.
God promises is a lot in our life.
Siri ya kumwomba Mungu napenda nikupatie hiyo siku ya leo.
A secret of praying to God I want to give today.
Sikiliza kwa makini.
Listen very careful.
Hii itakusaidia.
This will help you.
Kitu ya thamani katika maisha yako ni hii: wakati unataka kumkaribia Mungu,
Something very important in your life. When you're not close to God,
msifu Mungu na kumwabudu.
worship Him and praise Him.
Ikiwa hauna nguvu,
If you don't have the strength,
ikiwa unajisikia mara nyingi unakuwa ukitikisika kuviona vifanya,
if you feel every time you shake,
kuwa mtu wa kumsifu Mungu na kumwabudu.
praise Him and worship Him.
Ndio maana unasikia wakati tunaingia kanisani tunakuambia hii ni muda wa kumsifu Mungu.
And when we enter the church, we tell you something to praise and worship.
Mungu anapenda kumwimbia, unamsifu, unamtukuza na unamwachia utukufu peke yake, sababu yeye hapendi kuchanga utukufu na Mungu.
God like when you sing for Him. You praise Him and you worship Him and you give Him His glory. Because He doesn't want mixing it.
Hiyo ni njia ya kwanza.
That is number one.
Furahia kile ambacho unakifanya.
Be happy for what you're doing.
Ndio maana kama uko unafanya huduma kanisani, ukikuwa mwimbaji, kama huyaimba, kama Roho wa Mungu ndani yako, hawezi zisikia kama uko mzuri.
That's why when you're working in the church, if you're a singer, if you haven't sing, if the Holy Spirit is inside you, you can feel good.
Unaweza kuwa mtu unapiga vyombo kanisani na unaingia kanisani, kama huyapiga vyombo hautajisikia vizuri.
You can be somebody to play instruments. You enter the church. If you don't play instruments, you won't feel good.
Hiyo ni njia rahisi ya kufanya nini? Ya kumkuendelea Mungu.
That's the easiest way to come close to Him.
Wakati unakuwa mtu wa kumsifu Mungu na kumwabudu, unakuwa mtu wa kwenda kuingia ndani ya maisha yake.
When you praise and worship Him, you start coming close to Him.
Sababu maombi sio vita.
Because prayer is not a war.
Maombi sio maneno mazito.
Prayer is not big word.
Maombi ni kitu ambacho kiko kama vile unaongea na baba yako,
A prayer is something like talking to your father.
kama vile uko mzazi na mtoto, unatia watoto chini, unawaambia watoto wangu ni hivi na hivi na hivi.
Like the way a parent and a child. You put the children down. So my children, I want this and that.
Ni wewe vile pamoja na Mungu.
The same way you and God,
Wakati Yesu alikufa msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
when Jesus died on the cross, He died for our sins.
Na wakati tunaomba, wakati uko naomba, uko naongea na Baba.
And when you pray, when you are praying, you are talking to your Father. Amen.
Haihitajiki nini maneno mazito.
It doesn't matter the heavy words.
Mwambie Baba, niangalie, ona nafasi mimi nafikia, nahitaji hiki na hiki na hiki.
Tell God, look at me. Look where I'm going. I want this and that.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Wakati tutajua hatua ya kwanza hiyo, kumsifu Mungu na kumwabudu,
When we know that step of praising and worshiping Him,
ni kitu ya kwanza ambayo itakusaidia kwenda kuwa karibu ya mapenzi ya Mungu.
is number one thing which will help him to be close to Him.
Njia ya pili kabisa, wakati unasema Bwana niko naamua,
The second way when you decide,
unasema Bwana nataka nisogee nikuwe karibu yako.
say, Lord, I want to come close to you.
Muombe Mungu mapenzi yake yafanyike kila leo katika maisha yako.
Pray to Him so His will can be happening in your lives.
Wakati unalala unamsifu, unamwabudu.
When you pray, you're worshiping and praise Him.
Wakati unalamuka unasema Mungu, nakuomba Baba, mapenzi yako ifanyike kwa ajili ya maisha yako kila leo.
When you wake up and say, Lord, I pray, may your will happen in my life.
Amen.
Muombe babako.
Pray to your father.
Si ni babako?
He's your father.
Sisi tuko hapa, hatutasema tunakuja kufundisha mbinguni kuko namna gani.
We are here, we're not here to preach you how heaven is.
Sababu mbinguni siyaingiaka mbinguni.
I never enter in heaven,
Lakini nakufundisha njia ambazo zitakusaidia wewe ndio uone nini iko huko.
but I'm teaching how you can see there.
Mwambie Mungu afanye nini? Afanye mapenzi yake kwa ajili ya maisha yako.
Tell him to do his will in your life.
Kwa nini neno hii iko ngumu na yenye inasimama?
Why this word is strong and standing up?
Mara nyingi tunashindwa kufanya mapenzi ya Mungu.
A lot of time we fail to do his will.
Mara nyingi tunaweza kuamua tuseme, Mungu tunataka tufanye hiki, lakini tunaendelea kushindwa.
A lot of time we want to do this, but we're failing.
Nasema Bwana, nataka niache izambi hii.
I said, God, I want to leave this sin.
Unaendelea kushindwa.
We keep on failing.
Piga magoti mwambie Mungu nyumbani mwako.
Kneel down and tell him in your house.
Msifu na kumuomba.
Praise him and worship him.
Imba hata nyimbo kidogo nyumbani mwako.
Sing in your house.
Mwambie Bwana, wewe ndio unastahili.
And tell Lord, you deserve this.
Lakini kila leo katika maisha yangu napenda mapenzi yako iendelee kufanyika kwa ajili ya maisha yako.
Each day in my life, I want your will keep on happening in my life. Amen. Amen.
Hiyo ndio itakusaidia.
That will help you.
Wakati unaenda unapiga hatua kama hizo, wakati unatia vitu hivyo katika akili yako, utaenda unaona uko unasogelea Mungu polepole.
When you take those steps, when you put those steps in your mind, you see you coming close to him slowly.
Utakuwa uko unasogelea Mungu polepole.
You be coming to him slowly by slowly.
Sababu ndio silaha kuu tu.
Because that's the only weapon.
Bwana tusaidie.
And the Lord help us.
Unajua katika maisha ambayo tuko nayo tunaishi, tulisema tutapatiwa kwa shida.
You know the life that we're living, we said we're going to get by problems.
Kwa shida tutakula chakula.
We eat by problems.
Tutafanya kazi ili tufanye nini? Tutumie.
We'll work so we can have.
Na ni hiyo ndio kitu ambayo inakuwa inatusumbua kila leo.
That's something we bother each day.
Unajiuliza kusema, nitakula nini?
Say, oh, what should I eat?
Oh, nitalipa nyumba nini?
How can I pay the rent?
Oh, nitafanya kitu gani hiki?
How can I do this?
Sababu ya vile ambavyo tulivifanya tumemkosea Mungu.
Because keep on sinning,
Akatuambia kwa jasho tutafanya nini tutapata.
and we eat by sweat.
Lakini napenda nikwambie kwa ombi ambayo unaendelea kuiomba, muombe Mungu kila leo riziki yako.
I want to tell you the prayer to pray. Pray to him each day your will.
Haleluya.
Amen, amen.
Haiko wewe ndio utajitafutia maisha uko nayo.
It's not for you to look at the life that you have.
Haiko wewe ndio utajipatia nguvu kusema unataka ukuwe jinsi ulivyo.
It's not you to give the strength.
Lakini mwambie Baba, najua mimi niko hapa, nimeamua, najua vitu hivi vya kunirudisha nyuma.
But tell God, I know. I'm here. I've decided. I know this thing will give me back.
Nataka nipe riziki yangu ya kila leo.
Give me what I want today.
Nataka unipe pesa, nataka unipe nyumba, nataka nifanye hiki, nataka nifanye kazi.
Give me money. Give me house. I want to do this. I want to work.
Hiyo ni riziki yako. Bwana anajua kama unayo haki.
God wants you to do that because you know He deserves it. Amen.
Ni hiyo ndiyo inatuma tunarudi nyuma.
That will put us back.
Riziki ya leo ndio inatusumbua.
The things that we have that will us.
Lakini wakati tunajua vitu hivi unavitia katika kichwa, unatembea na vitu hivi katika maisha yako, nakwambia kweli utakuwa mshindi na utaona mkono wa Mungu.
But if you put those stuff in your head, you walk with it in your life, I'm telling you, be conquer. And you'll see His hand. Amen.
Kuna kitu kubwa ambacho kinasimama mbele ya hayo yote.
There's something which standing up all, above all those.
Wakati unaomba unamsifu Mungu, wakati unafanya hizo etapo zote ambazo tunaziendelea, jua ya kwamba sisi tuko na mwili, wewe uko na mwili, na kila leo simba na nguruma usiku na mchana, ili akutoshe mahali uko, akuangushe.
When you pray, do those steps. You have to have body. You have a body, and each day devil so you can remove where you are and put you down.
Omba Mungu akusaidie. Na wakati unaenda unajua ulifanya ambayo kisichompendeza Mungu, omba msamaha.
Pray to God to help you. And when you go and you know you did have something what not please him, ask for forgiveness.
Omba msamaha kwa makosa uliyoifanya,
Ask for forgiveness for what you have done.
na pia kuwasamehe wengine ambayo wamekukosea.
And also forgive those one who did something bad.
Bwana alitupatia neno hii sababu anajua tunakosea watu na wengine wanatukosea, Lakini wakati tunaendelea kupiga hatua, hatujui kuomba msamaha.
God has given us this word because He knows we do bad. And some people Do bad to us. But we keep on deciding, we don't know how to ask forgiveness.
Hapo ndipo shetani anatia roho kuwa nguvu, anafanya roho zetu kukua kama majiwe.
It's when devil uses heart, he make our hearts look like rocks.
Unajua nilikosa, unajua hapa niko na makosa, lakini kutosha neno kusema Bwana unisamehe, hakuna kitu inatoka ndani mwako.
You know I have done something wrong, and I have done this. But to bring your word and say, God forgive me, and nothing coming from your mouth.
Ulikosa, lakini uko na vimba, unavimba,
You are just something bad, you keep on becoming big and big.
inakufikisha kwenye kiburi,
It give you a bad attitude.
na hiyo kiburi ndiyo litosha shetani huko mbinguni kumtupa hapa chini.
That attitude is the one who bring devil from heaven to the earth.
Unajisikia kuomba neno ya msamaha nguvu kwako.
You feel like asking forgiveness is really hard.
Wakati unaendelea kupiga hatua kama hizi, omba msamaha kama ulikosa tu.
When you keep on deciding, ask for forgiveness if I've done something wrong.
Mwambie ndugu yangu nisamehe,
Tell my family, forgive me.
nilikosea.
I've done something wrong.
Acha hiyo ipite.
This pass.
Sababu nakuwa nawaambia kila leo, maisha yetu ambayo tuko nayo ni hii leo ambayo mimi na wewe tuko.
But I tell each day, the last day we have, it's today that we have.
Ni leo ndiyo tutatayarisha maisha ya kesho.
Today that we not plan for tomorrow.
Kesho sio yetu kama mkono wa Mungu hauko juu yako na hauko juu yako.
Tomorrow doesn't belong to us if the end of God is not upon our lives. Hallelujah.
Ndio maana tuwe watu wa kujitahidi.
That's why we should help ourselves.
Wakati unajua mtu anakukosea, wakati mimi najua nimekosa,
When you do something, when you know you did something bad,
kuwa mtu wa kuomba msamaha
ask for forgiveness
na uwasamehe wanaokosea.
and forgive those one who have.
Jisaidie, lala, usikuwe na kitu ambayo kiko ndani mwako, sababu Mungu anajua kile kenye kiko ndani mwako.
Sleep and sleep free. Because God knows what's inside you.
Lakini wakati unajua nilifanya kosa na unaendelea kukaa na unaendelea kukaa kimya,
But when you know you have sinned, when you keep on sitting on that, you keep on being quiet.
jua mbele mambo sio nini, sio mazuri kwa maisha yako.
You have to know that the future is not good for your life.
Na ile haitatusaidia, ile inatutenga na nini?
And it won't help us.
Inatutenga na Mungu, na ndio inatuma tumkaribie Mungu.
It's separating God with God. That's why we're not going close to Him. Amen, amen.
Huyu alinifanyia hivi, huyu alifanya kitu hiki, huyu alifanya hiki.
This person did this. This person did this. They did this.
Usikuwe mtu wa kusabia.
Don't be counting.
Samehe na umwambie kwangu mimi nataka hiki.
Forgive. And I want this.
That's it. Unafungua moyo wako.
And just open your heart.
Wakati tunaendelea kupitia mambo kama haya, utakuwa mtu unamsogelea Mungu.
When you continue going through those things, you be close to God.
Na hapo ndipo mbingu zitakuwa zinaona roho yako, zinaona udhaifu wako, zinaona nia ya moyo wako, zinaona jinsi unaenda unasikia kurudia.
It's when heaven will see your heart. You see your weakness. You see the heart of you. You see how you want.
Bwana ataendelea kuendelea kutia nuru.
And God will bring light.
Utaanza kusikia kuona mwangaza kidogo.
You start seeing the small lights.
Wakati haufanyi kenye unakuwa unafanya,
When you don't do what you're doing,
unajisikia uko free.
you feel like you're free.
Unasema na mimi kweli leo sikufanya hivi.
You say, oh, I didn't do this today.
Sababu kuamua sio rahisi.
Because to decide is not easy.
Wakati mtu anaamua, unakuwa kwa vita moja.
When you decide, it's a big war.
Lakini wakati unamaliza kuamua, ndio unaona makuu ya kuamua.
But when you decide, it's when you see deciding was good.
Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Na neno ambayo inaendelea kufikia kwa mwisho,
And what the last one,
umuombe Mungu kila leo akulinde na maovu
pray God each day to separate you for bad things
na nguvu za shetani katika maisha zako,
and devil spirits.
sababu shetani anaendelea kuzunguruka,
Because devil is walking around.
na wakati anaendelea kuzunguruka
And when he's walking around,
hatuna nguvu ya kusimama.
we don't have strength to stand up.
Mwambie Mungu, nisaidie,
Tell Lord to help you.
unilinde kila leo na maovu, nisiende katika kuzambi,
Protect me each day so I cannot go to sins.
na unikinge na shetani na nguvu za giza,
And separate me with evil and spirit, evil spirits.
sababu dunia ambayo tunaishi ndani
Because the world that we're living in
sio rahisi katika maisha yetu ya safari ya kwenda mbinguni.
is not easy in our journey of heaven.
Nitasoma hii mstari mmoja tu na kwenda kumalizia.
I
Napenda nikuambie mtoto wa Mungu, tembea katika vitu hivi ambavyo nakwambia.
want to tell you, a child of God, walk in those five things that I told you today.
Wafilipi 2:10-11, unasikia nasema nini?
Philippians chapter 4, chapter 2, verse 10 to 11 says, "So that at the name of Jesus every knee shall bow, of those that are in heaven and under earth, and every tongue will confess openly, acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Amen."
Amen. Unasikia natuambia nini?
Hear what the world is telling us.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
In Jesus' name, every knee should bow.
la vitu vya mbinguni na vya duniani
And things from heaven and earth,
na vya chini ya nchi,
and from outside of the country,
na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana,
and each tongue should say God is God.
kwa utukufu wa Mungu Baba yetu.
For his will. Amen.
Kila goti lipigwe mbele ya Mungu.
Each knee should be bowed.
Haimaanishi mbinguni, haimaanishi duniani, haimaanishi wapi na wapi.
Doesn't matter heaven. Doesn't matter the earth. Doesn't matter where you are.
Inabidi tunamheshimu Mungu.
You have to
Tunapiga magoti mbele ya Mungu na kumwambia Mungu atusaidie.
kneel and tell him to help us.
Bwana tusaidie.
Let the Lord help us.
Jua kwamba muda ambao tuko nao
You have to know the time you have
ni muda mzito sana.
is very heavy.
Mkono wake peke yake ndio utatusaidia.
It's only his hand which can help us.
Nguvu zake peke yake ndio zitatusaidia.
His power is the only who can help us.
Tumia vitu hivi ambavyo vitakusaidia.
Use those five things which can help you.
Msifu Mungu na kumwabudu kila leo.
Praise him and worship him each day.
Umuombe Mungu mapenzi yake yafanyike kila leo katika maisha yako.
Pray him his will to happen in your lives.
Muombe riziki yako ya kila leo katika maisha yako.
Ask you had desire each day.
Omba msamaha kwa makosa uliyoifanya na pia kuwasamehe waliokukosea.
Ask for forgiveness for what you have done and forgive those who have done to you.
Umuombe Mungu akulinde kila leo na maovu, shetani
Tell God to protect you from evil
na nguvu za giza.
and bad spirits.
Wakati unasimama kwa hiyo yote,
When you stand up on those,
itakusaidia kuwa karibu ya Yesu.
it will help you to be close to him.
Acha Mungu abariki neno lake la siku ya leo, likae ndani yako na lifanye kazi.
May God bless his words. Stay near and do his work.
Tusimame na tuombe.
Stand up and pray.
Simama mahali huko, mheshimu Mungu, simama mahali huko, baadaye tuombe Mungu.
Stand up and pray.
Tuombe.
Pray.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu uko mwema kila leo katika maisha yetu. Tunakusogelea Bwana. Angalia, kila leo tunajaribu kupiga hatua ya kwenda mbele, lakini tunajikuta tunashindwa. Tunaomba siku ya leo Bwana, neno lako linatuambia ni wewe peke yake ndiye msaada kwetu. Utusaidie Bwana, saidie watoto wako, tutendee mema kila leo. Fanya mapenzi yako kwa ajili ya maisha yetu kila leo. Tuendelee kuona mkono wako. Riziki yako uendelee kutupatia riziki yetu kila leo Bwana. Zaidi ya yote tushushie Roho Mtakatifu atusaidie wakati tunapokosa, wakati tunayofanya mapenzi sio kupendeza Bwana. Tuwe watu wenye kuomba msamaha na kuwasamehe wanaotukosea. Asante Bwana kwa watoto wako, asante kwa kanisa, asante kwa neno. Endelea kutubariki. Acha neno hili lifanye kazi katika maisha yetu. Tunaomba na kushukuru ni katika uwezo wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Let's say amen. Bwana awabariki nyote. Karibu kiongozi.